Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni Februari 26, siku ya Jumatano, tukiwa tunaendelea na mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na juma hili tunajifunza somo la 9, somo linalosema pambano la ulimwengu mzima. Leo tunaenda kuiangazia mada inayosema ukianguka kunisujudia. Kutafuta kwa shetani kujitwalia kiti cha enzi cha Mungu pia kumefunuliwa katika masimulizi ya majaribu yanayopatikana katika Mathayo sura ya 4 na Luka Mtakatifu sura ya 4. Katika makabiliano ya kushangaza kati ya Yesu na mjaribu, mengi yanafunuliwa kuhusu asili ya pambano hilo. Hapa tunaona ukweli wa pambano kuu kati ya Kristo na Shetani, lakini likielezwa kwa maneno ya wazi na kuoneshwa bayana. Soma Mathayo Mtakatifu sura ya 4 aya kwanza hadi ya 11. Uhalisi wa pambano kuu kati ya Kristo na Shetani unafunuliwaje hapa? Roho alikuwa amemwongoza Yesu nyikani kwa kusudi dhahiri kwamba Yesu ajaribiwe na Ibilisi. Mathayo Mtakatifu sura ya 4 aya ya kwanza. Na kabla ya kukabiliana na pambano hili, Yesu alifunga kwa siku 40. Kwa hiyo Shetani alipokuja, alimjaribu Yesu ageuze mawe kuwa mkate, akichochea njaa kali ya Yesu. Lakini Yesu alipinga jaribu hilo kwa maandiko na mbinu ya Shetani ikashindwa. Kisha katika kujaribu kumfanya Yesu atende kwa kujiamini mno, Ibilisi alimshawishi Yesu ajitupe chini kutoka kwenye kinara cha hekalu. Shetani alipotosha maandiko ili kupendekeza kwamba ikiwa kweli Yesu alikuwa mwana wa Mungu, malaika wangemlinda. Lakini maandiko yakisomwa inavyotakiwa, Yesu anapinga tena jaribu hilo. Jaribu la tatu linadhihirisha wazi kile ambacho Shetani anajaribu kutimiza. Anataka Yesu amwabudu. Shetani anajaribu kujichukulia ibada ambayo ni ya Mungu pekee. Na ili kufanya hivyo, anamwonyesha Yesu milki zote za ulimwengu na fahari yake. Kisha anadai, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Mathayo Mtakatifu sura ya 4 ya 8 na ya 9. Kwa hakika, katika Luka sura ya 4 ya 6, andiko linalofanana na Mathayo, Ibilisi anadai, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Luka 4 ya 6. Kwa mara nyingine tena Yesu anapinga jaribu hilo kwa maandiko na tena Shetani anashindwa. Katika visa vyote vitatu, Yesu alitumia maandiko kujilinda dhidi ya mashambulizi ya adui. Waefeso 6:12 inatukumbusha kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ingawa hatupaswi kuishi kwa hofu, kwa nini lazima tukumbuke uhalisi wa pambano linaloendelea kutuzunguka? Hii ni Februari 26, siku ya Jumatatu, mada ikisema ukianguka kunisujudia. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.